Hapa kwanza fresh boss, tutakuja hapa kwanza fresh. Alhaji alikuwa wapi? Ndio hii. Wapi? Ngoja, Alhaji ali wapi? Wewe kwa Salim video. Salim video. Wewe ndio Salim video. Boss, wewe ndio Salim video. Ah, sawa. Mahmud. Mahmud tunakuhitaji hapa. Sheikh Abdurrahman tunakuhitaji hapa. Babu Ali tunakuhitaji hapa inshallah. Karibu sana. Imam Nizar pia ni vizuri ukiwa na sisi hapa. Karibuni sana. Chama tunakuhitaji pia hapa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyoona na dereva kwa ajili ya kufungua duka letu hili, labda maoni yako kuona jinsi gani kwamba tumeona mstari mbele katika kuwanyanyua vijana kupitia nyanja mbalimbali, lakini haswa ni nini kusababisha wewe uweze kuwa mstari wa mbele kuwasukuma vijana hususan katika masuala ya kibiashara?
Asante sana, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumetangulia leo tarehe 17 Desemba 2023 tumepata fursa ya kufungua biashara hii yetu hapa Pwani, duka la Online Pro, na alhamdulillah ni furaha sana kwetu na pia kuona vijana kama hawa ambao wamejitokeza mbele na kufanya biashara na kuanzisha biashara. Si rahisi, si kazi rahisi, lakini ni wajibu wetu na jukumu letu sisi kama viongozi kusimama na hawa vijana yaani kimawazo, kimaarifa na pia kwa
Labda pia kwa mwenye duka mwenyewe, wajihisi vipi kuona kina Babu kina viongozi wa serikali wako na wewe katika jambo hili, wajisikia vipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwanza kabisa shukrani za dhati na shukrani zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anapaswa kushukuriwa kama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kitabu chake katika Qur'an kwamba uwezo kusema kwamba
Mwito wako kwa vijana wenzako?
Wallahi nawashukuru sana vijana wenzangu waliojitokeza hapa wakati, na nataka niwashukuru watu wote na wengine kina
Mwito wako yani waige kama vile walivyokuiga wewe, kwanza kusikiza maneno ya wazazi, la pili kuingia katika jambo hili kama hivi.
okay. Biashara anavyojifanya.
Tafadhalini milango mlango, tuchungeni milango.
Wito mimi nawaambia kwamba wasikize wazazi na waendelee kujisukuma, wajisukume, na si ati kwamba mimi nimejisukuma sana kwangu kufika hapa.
Huenda milango kama hujaruhusiwa
Ni fadhila, nasema kulingana ni fadhila na taufiki ya Allah kufika hapa, kwamba si lazima ati ni mtu mpaka uwe na akili.
wewe, kama unakosea mtu mzima, heshima. Wewe kijana heshima,
Kama kuna taufiki, uwe na akili, uwe na nguvu, uwe na pesa, ufike. Lazima kuwe na taufiki inshallah.
heshima kwa watoto wa heshima. Salamu zetu msiwaruhusu.
Mimi sina kubwa la kufahamisha, pengine kijana wangu amenipa moyo mkubwa sana katika kufikiria jambo kama hili akalianzisha. My only advice ni kuwa attitude yako wewe towards the business, wewe uwe na attitude gani? Attitude yako ndio itafanya wewe uendelee au itafanya wewe usinde. Kwa hivyo fikira gani uko nayo? Kuna ule Ambapo tulianzisha biashara hapa, mimi sikujua sisi tulikuwa one of the leading seller katika Coast, naweza kusema I'm very proud to say that. Kwa hivyo tulipata challenges, mtu atakwambia wewe unauza hapa, biashara hizi ziko nyingi, there are people, wewe lazima kuwa you cannot challenge such and such person, lakini attitude ilikuwa yetu nzito sana. Kwa hivyo through that attitude ndio sisi tukaweza kuclear challenges kwa wewe ambavyo utaichukua. Kwa hivyo hilo ndio lazima tunalofanya kama viongozi. Mungu akujalie kheri, Mungu akutilie baraka katika jambo kama hili, na Mungu akutilie taufiki.
Tayeb.
Ndilo jambo kubwa ambalo sisi twafahamu kwamba taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Tuwe na nidhamu. Mkikosa nidhamu na sisi tutawakosea.
Jazakallah khair.
Fanyeni nidhamu.
Ndugu yangu mimi
Hapa mzee nenda.
kitu ambacho mahali ambapo saa yote unakuita unaonekana, unakuja unawacha kila kitu sisi.
Ukikosa nidhamu utakosa nidhamu. Ukipewa ondoka.
Jazakallah khair.
Usikose nidhamu.
Mungu aibariki nyumba yetu, Mungu awabariki na wote wamesimama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tuna furaha kuweza kujumuika na ndugu yetu na kumshajiisha katika jambo kama hili la kuanzisha biashara ambayo kwamba ni jambo muhimu sana katika jamii. Vijana tukiwa wote tutakuwa madaktari itakuwa haileti natija. Vijana tukiwa wote tutakuwa mashehe itakuwa haileti natija. Vijana tukiwa wote ni lazima tuwe kila nyanja tuko. Na kwa ajili hii ndugu yetu maadamu amekuwa na fikra kama hili, na alhamdulillah tunataka vijana na wengine wengi wawe na fikra tofauti, tuwe na madaktari, tuwe na wafanyabiashara, tuwe hii generation ambayo kwamba tuko nayo, na kila generation nyingine ikija, hizi fikra za kubuni na kuendeleza ziwepo. Na hili ndilo jambo ambalo kwamba litatuwezesha sisi vijana kuonekana na jamii zingine ni jamii ambazo kwamba iko strong. Tukiwa na jambo tunaweza kumjia ndugu yetu huyo, na mtu aweza kukupa ushauri kwa huyu na kwa mwingine, na ndugu zetu ambao kwamba wametushajiisha katika swala kama hili, Allah wajaze kheri, kama kina Anza Fresh na kina Babu Ali.
Aliyopata shida aliyokosa, asante tumemaliza. Tumemaliza.
Babu Ali Anza Fresh sijamuona mahali popote, alialikwa nikamkosa, mashallah. Mungu amjaze kheri. Kwa hivyo vijana, mfano huu wa ndugu yetu Mahmud, Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu umenitia na mimi moyo, nitakuwa mfano wako inshallah katika swala kama hili, na vijana wengine tuigize inshallah, mambo mengine mengi inshallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri na atie baraka inshallah biashara yako inshallah. Asalamu alaykum.
Kwa hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufanikishia jambo letu kama hili kwa ndugu yetu Mahmud, Allah mjaze kheri kwa kuja na fikra kama hii. Si jambo rahisi ama jambo lepesi, lakini kila jambo lenye matunda huwa kuna watu nyuma yake. Ukiangalia upande wa wazazi tumeomba dua na watu wanatusupport. Hii ni fikra kubwa sana. Lakini mimi ujumbe wangu mmoja unakuja upande katika dini ya Uislamu kuna jambo katika nguzo tano, kuna zakat. Na hii zakat Allah subhanahu wa ta'ala amewekea ina malengo yake. Malengo yake ni kuwanufaisha wale ambao hawajiwezi. Mathalan, tunaweza kutoa mfano kama watu vijana wanataka kuoa pengine, lakini hawana uwezo. Lakini zakat watu wanaweza kupata vijana wakaendeleza katika maisha yake, na pengine zile hadithi zetu zikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam tuambia nikah bora ni ambayo ina gharama ndogo. Na kuna vijana wengi naamini wako na talent, wako na fikra za kibiashara, za ubunifu, lakini pengine kuna mahali fulani wanakwama support fulani, na pengine katika hiyo ni financial problem, ambapo mimi nimejaribu kufanya uchunguzi wangu, nimeona sana mingi baadhi yao wana financial problem. Mimi ujumbe wangu haswa kwa wananchi na watu wa Mombasa na hizi zakati lao zingekuwa zinatolewa kwa malengo ya hizi zakati, sisi leo tungekuwa tuna vijana wetu ambao wametoka wazazi wamekuwa watu wafanye biashara, kama ndugu yetu hii lazima ni pesa ambazo zilikuwa zinahitajika kufanya jambo kama hili. Kwa hivyo mimi wasia wangu mkubwa sana kwa wazazi wenzetu, wallahi, pindi mnapotoa zaka, msitoe zaka za shilingi 200 ama kujaza 100 100 kwenye mabahasha. Watu wako na milioni 1 Ukimfaidisha mtu mmoja, lazima kuna watu watawaandika kazi, watafaidika. Na kuna familia ngapi zitakuwa zimeendelea wamewatoa watu katika umaskini, wametoka katika uharibifu wa sharati, kupitia juhudi zetu hizi za vijana. Lakini Mungu wako wabunifu sana, wako wengi sana wenye talent. Kwa hivyo
Mimi katika kuyatilia mkazo haya, kuna mmoja katika wanaharakati niliwasikia wakisema ya kwamba matajiri walioko ndani ya hii Mombasa, lau kama watazitoa zile zaka inazotakiwa kulingana na tamaduni zetu na maskini, hata ile sadaka, ile zaka kutoa jukumu la zaka. Kwa hivyo ni maneno muhimu haya yafaa yatafakariwe, la sivyo basi umma wetu unaendelea kuzorota, magonjwa balaa yanaendelea, na ni changamoto nyingi, inasikitisha wallahi. Barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi.